Naam. Moja kwa moja basi umewadia wakati tupate kuingia kwenye sehemu ya Vijimambo. Natumai basi utayari tupate kujifunza kuhusiana na vitabia vingine ambavyo basi si vema, tabia ambazo ni chwara. Naam. Na hii leo basi niruhusu tugusie tabia hii. Sijui kama ushaipatana na watu wa aina hii ambao basi labda ni wazazi, either ni single parent, ni wazazi wote wawili na kadhalika. Naam. Kwa mzazi ambaye unafika mahali unasema kwamba, ama mtu yeyote tu, unaweza kusema kwa sababu mimi nilipitia shida, kwa sababu mimi nilipitia mateso, nataka pia wale wengine nao wapitie ndio wajue maisha. Yaani kwa sababu ulipitia maisha magumu sana, una expect kwamba ili kwa sababu hapo ndio angalau umeng'ang'ana ukang'ang'ana ukafaulu, unataka mpaka wale ambao wako nyuma yako nao pia wapitie mateso kama wewe. Ni tabia gani hiyo? Eti kwa sababu nilipitia shida, unajua nilipitia shida sana, nilisoma na shida, nilikula na shida. Kwa hivyo kwa sababu ulipitia hayo, nawe pia upitishie wengine hivyo. Naam, it used to happen. Utapata kwamba hata kwa high school mkiwa shuleni, kwa sababu mtu akiwa form 1 alimonoliziwa, akiwa form 1 aliteswa na wale ambao walikuwa seniors wake, maybe form 4, form 3. Kwa hivyo naye pia akishafika form 3, form 4, naye pia anataka wale wanakuja nyuma yake, naye pia wapitishie the same routine, the same mateso, naye pia alipitia. Hiyo ni tabia mbaya, hiyo ni tabia chwara. Yaani kwa sababu nawe uling'ang'ana sana ili upate kazi, kwa sababu uling'ang'ana sana ili uanzishe huduma, unasema kwamba yule mwingine naye akikuja nyuma yako lazima mwache pia naye ateseke, ang'ang'ane ndio aendeleze huduma. Is it so? Yaani mwache tu, una uwezo wa kumsaidia, lakini unasema kwa sababu mimi nilipitia, naye wacha apitie pia. Yaani ni kulipizana ama is it the only way? Mungu alikukusudia ukatangulia na kusudi. Na on the other hand, niruhusu nigusie hili. On the other hand pia unapata kuna mtu ambaye kwa sababu alipitia mateso sana alipokuwa akikua, wakati alipokuwa young, anaamua juu nilipitia mateso, nataka watoto wangu wasipitie mateso kivyovyote. Then anaamua kuwa spoil. Anaamua kuwa spoil. Yani you pamper them with everything, hata kile ambacho hawahitaji. Mpaka unafanya wanakuwa jinga tu, wanakuwa ako tu hapo, hawezi fanya chochote, ako tu. Unampatia majango, umemjaza na kila kitu, umpatie chakula healthy, umemjazia tu kila kitu, masukari, masweets na kila kitu. Mtoto ananona tu la siku, unaona kuzuri. You're spoiling your kid. Hawezi ambilika, hawezi fanya chochote, yani kazi hajui, chochote hajui. Ako na miaka hiyo yote amekuwa mtu mzima, bado anajisusulia tu. Yaani umemwachilia tu, hawezi guzwa, hawezi chunwa, umemwacha. You are spoiling your kid. Kisa na maana, mimi nilipitia mateso, unajua nilelewa na mama wa kambo, nilelewa na baba wa kambo alinitesa. Kwa hivyo mtoto wangu nataka apate the best life in this world. The best life, and yet you are spoiling your child. Kwa mzazi ambaye unasikiliza, Sisemi kwamba mtoto kuchapa ndio kumlinda vizuri na kufanya nini, lakini you should not spoil, you should not spoil your kid kwamba everything is there. Hapana. Kuna vitu ambavyo havipo, kuna kitu ambacho mtoto ataitisha na unajua kwamba hiki kitamsaidia, kitamdhuru. Akikula sweet sana ataharibu meno, unajua itaharibu meno. Ni sugar excess, meno bado inakuwa, ni mtoto mchanga. Kwa hivyo huwezi mpatia, si kwamba utamnyima kila wakati, lakini huwezi mpatia kila wakati. Kama mzazi, don't spoil your kids. Oh. Alafu seme, oh, unajua, oh, ilikuwa usilaumu mtu. Anyway, ndio Vijimambo tunasema tabia chwara tuache. Eti kwa sababu uliteswa na utese mwingine, ama kwa sababu ulipitia maisha magumu nawe basi unafika mahali una spoil mtoto wako. Hapana. Hapana. Anyway, tabia chwara tuache. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Zidi kutafakari zaidi. Bila shaka nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Mungu azidi kupigania katika hali zote, maana ni Mungu mkuu popote pale ulipo. Bila shaka make sure umesubscribe pale tunapozidi kwa pamoja na kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe. Chini click kwa hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada pale copy the link and share. Kwa hivyo popote pale ulipo make sure umesubscribe. Naam, malizia hapa kwanza, mambo yawekwe safi ya.
Kapsabet.
Naam. Kwa hiyo basi chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share. Kwa hivyo number one, subscribe. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando, then copy the link and share ambayo iko hapa juu. Then kando na hayo weka comment yako hapa. Sijui ushaipata na mzazi wa aina hii, eti kwa sababu ulipitia mateso nawe pia yule mwingine ateseke, kwa sababu yani unatumia tu visababu ya kwako. Si tabia njema hiyo, si tabia njema. Kwa hivyo popote pale ulipo, haya tabia chwara tuache. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende kwema. Na kando na hayo, bila shaka kuna alama ya dole hivi, thumbs up inamaanisha like. Click kwa thumbs up, like itakuwa vyema zaidi, na vile vile pia make sure ume copy the link and share. Ni hapa ni VMM kwenye sehemu ya Vijimambo. Kwa hivyo nakujuza, make sure umesubscribe pale. God bless you. Victor Mandala nawapenda zaidi. Make sure umesubscribe, click notification bell, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, weka comment yako pale, click thumbs up, alafu comment yako nijuze pia unatizama ukiwa wapi, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Bye bye and God bless you. Tabia chwara, kama wewe ni mmoja wao, achana nayo. Shalom, bye bye.